Shani Yohana ndiye mama anayedaiwa kuwaua watoto wake kwenye nyumba wanayoishi. Hapa mashuhuda wa tukio hilo wanazungumza.
Kuna vijana karibu wawili. Akaja mama mwenye nyumba kwamba mwenyekiti, twende huko kuna mauaji. Kwa hiyo mimi nikafika hapa nikaangalia kweli kwenye dirisha nikakuta kweli tatizo. Nikaanza kuhangaika na kupigia polisi nini na nini. Ndio mahali hapo tulipofikia. Lakini baada hapo kuangalia ndani, huyu kumbe ni mama mtu, sasa hatukumfahamu usoni. Alilalia kifudifudi hivi. Sasa baada ya kumtoa sasa ndio tukagundua kumbe mama mtu ndio ameua yeye mwenyewe watoto. Kama mlivyomuona wanaondoka naye. Sasa katoto kamoja ndio hako mmekaona mmekabeba kamefia kwa kuna hapa hako kako hai. Kalijificha wapi? Chini ya uvungu. Wengine hao ndio wamekufa.
Kwa nipo nyumbani pale, ghafla nikakuta mtoto wangu anakuja mara moja anakimbia kwamba analia, baba, kuna mtu anaua watu kule chini. Lakini baada ya kukimbia kwenye tukio nilipofika, nikakuta kweli watoto wawili wamelala mle ndani, wameshafariki tayari, na mama mmoja ameumia, ambaye alikuwa na, inasemekana kwamba alikuwa anawaokoa wale watoto. Yaani alikuwa anahangaika kuokoa, kwa naye amekatakata na mapanga yale kwa ajili ya kuwaokoa wale watoto. Lakini na inasemekana kwamba huyu aliyeua ni mama mzazi mwenyewe, na chanzo hakijafahamika kwa sababu hatujui kwamba ni nini kilichosababisha mpaka kutokea hiyo kupelekea kuua watoto wake mwenyewe. Na bahati nzuri nafikiri kuna mtoto mwingine watatu ni ana umri mkubwa kidogo, ndo akakimbilia uvunguni akajificha.
Akizungumza eneo la tukio, mkuu wa operesheni mkoa wa Mbeya Abdi Sango amesema limetokea leo majira ya saa 2 asubuhi na mazingira ya kifo hicho yanadhaniwa kuwepo kwa mgogoro baina ya mama wa marehemu hao na familia.
Kitendo hiki ni kibaya sana. Na nakilani katika mtaa huu. Si kama ni kichaa basi, lakini kama mtu mzima hivi hivi ni kitendo kibaya kichafu sana kabisa.
Lakini kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kujichukulia sheria mkononi au kufanya maamuzi ya wao kwa wao. Lakini maamuzi haya mara nyingine huwafanya hata wasiokuwa na hatia kuingia pale. Tunaona hapa sasa hivi tuna vifo vya watoto wawili. Kwa akili ya kawaida kabisa huwezi kusema kwamba mtoto mdogo anaweza kumuudhi yule mtu mkubwa. Inawezekana kulikuwa na maudhi ya wakubwa ambayo tumemwona huyu majeruhi na huyu mwingine tuliomtoa hapa. Lakini wameingia watoto kwa sababu tumeamua kujichukulia sheria mkononi. Tumeingiza na wasiokuwepo. Tuwaonye sana, sheria zimetungwa ili zitulinde sisi. Tukiziheshimu sheria tutakuwa salama. Tusipoziheshimu sheria hatutokuwa salama. Tukio hili peke yake, kwa mwenye akili na mwenye kutambua, ataamini ni kweli kabisa. Kwa nini jeshi la polisi kila siku nasema tutii sheria na wala tusichukulie sheria mkononi?
Tunatakiwa kuheshimu misingi ya sheria. Tumeona sasa hivi kuna wimbi kubwa la watu kuamua kujichukulia sheria mkononi. Mpaka sasa hivi hatujajua, hatuna uhakika, hatuwezi tukasema mtuhumiwa ni nani au ni nani ambaye sio mtuhumiwa. Tunaenda kufanya upelelezi. Taarifa mtakuja kuzipata baadaye.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, Grace Mwakalinga, EATV.